Kwamba watumishi wa Mungu, dhambi inaua vitu vingi sana, hata maisha yako mwenyewe inayaua. Mnanielewa watumishi wa Mungu?
Amina.
Mimi najua vijana wengi dhambi inayotupoteza ni zinaa. Wanawake dhambi inayopoteza ni umbea na unafiki. Siku ambayo midomo ya wanawake itaokoka, wataenda mbali sana. Siku ambayo midomo ya wanawake itafanya nini? Itaokoka, watakuwa na upako usio kwa kawaida. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Wewe mwanamke unayenisikiliza, wewe kijana unayenisikiliza, jitenge mbali na dhambi. Jiweke mbali na dhambi. Dhambi inaua. Dhambi inakusononesha, inakukosesha nguvu za kiroho. Dhambi inakuharibu. Dhambi inakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amina.
Dhambi inafanya nini? Dhambi inaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi usikae katika mazingira ya dhambi.
Amina.
Dhambi inampa mtu, dhambi huwa inamchelewesha mtu kufika kwenye makusudio ambayo Mungu amemwekea kwenye maisha yake. Dhambi ni adui mbaya sana wa hatima. Mnanielewa ninaposema hatima?
Amina.
Dhambi inatafuna hatima ya mtu.
Oh yes.
Jambo utajiri ambao Mungu alikuwa amekupangia kwenye maisha yako, vitu ambavyo itakiwa uviachieve uvifikie ndani ya miaka 5, kutokana na dhambi unaweza kuvifikia ndani ya miaka 30.
Amina.
Sio kwamba Mungu alikuwa amekupangia hivyo, ni kwa sababu ya dhambi.